A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin.
Amin.
Insha Allah leo tunaendelea katika darsa letu na kitabu tunachosoma ni Mabadiul Fiqhiyya juzuu ya 3 ukurasa namba 24. Na leo tunaanza katika darsa la sunanu salati, kwa maana sunna za swala. Sunanu salati qabla dukhuli fiha, sunna za sala kabla ya kuingia katika sala ni hizo zifuatazo. Sawa?
Naam.
Ya kwanza, al-adhanu lis-salawati al-khamsi fi safari wal-hadari ba'da dukhuli al-waqti illa fi subhi fa innahu yusannu lahu adhanan ahduhuma min nisfi al-layli wa thanihima ba'da tulu'i al-fajri. Anasema al-adhanu, sunna iliyo nje ya sala ni nini? Ni adhana lisalawati lkhamsi, tena katika zile sala tano. Manake kuadhini kabla ya kusali sala tano zile za faradhi ni sunna, lakini sunna iliyo nje ya swala. Na hiyo adhana atatoa nani? Fi safari, ikiwa kama ni mtu msafiri atatoa adhana anapotaka kuswali. Walhadhari, na hata kama ni mkazi wa mji atatoa adhana anapotaka kuswali. Lakini na adhana inatolewa wakati gani? Baada dukhuli alwaqti, baada ya kuingia wakati wa sala ndio adhana inatakiwa itolewe. Yani mtu asitoe adhana saa 3 asubuhi ati anasema hii ni adhana inayosubiria nini? Adhuhuri. Asifanye hivyo, lazima kwanza wakati wa sala huo ushaingia ndipo aadhini, atoe adhana. Sawa. Kwa hiyo hilo ni katika sunna ambazo zilizo nje ya sala. Nakwenda sawa?
Naam.
Illa fi subhi, isipokuwa katika sala ya asubuhi. Fa innahu, hakika hiyo sala ya asubuhi, yusannu lahu adhanan, ni sunna kwa mtu anayetaka kusali zifanywe adhana ngapi?
Mbili.
Ahduhuma, moja, min nisfi llaili, iwe nusu ya usiku, kwa maana kabla ya kuchomoza nini? Alfajiri. Kwa hiyo adhana ya kwanza hiyo inatoka nje ya wakati wa sala. Naelewa vizuri? Ndio maana akaweka illa. Hii ni harfu istithna, ni harfu inayovua. Sawa? Fi subhi, katika sala ya nini? Ya subhi. Fa innahu yusannu lahu adhanan. Sawa, adhanan bila shaka ni sunna, imesuniwa kwake afanye adhana ngapi? Mbili. Ahduhuma, moja katika hizo adhana mbili, min nisfi laili, iwe nusu ya usiku. Wa thanihima, na ya pili kati ya hizo adhana mbili, baada tului alfajiri, ni baada ya kuchomoza sala au wakati wa alfajiri. Hizo ni sunna zilizo nje ya nini? Ya sala. Sunna ya pili iliyo nje ya sala, aliqamatu muttasilatun bisala. Sawa, ni kuqimu kuwe kumeambatana na sala. Yani mtu asikimu akasema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamati salatu, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Alafu akatoka kwanza nje, anaenda anapiga story, alafu baadaye ndo anakuja Allahu asifanye hivyo. Yani maana yake anakimu kunaambatana na tukio la kuswali, ndo maana yake. Tunaelewana vizuri? Asifanye iqama alafu baadaye akatoka akaenda kupiga story mathalan, au alikuwa na jambo akaenda kufanya kwanza lile jambo lake, alafu ndo akarudi Allahu akbar. Isiwe hivyo. Kwa sunna al-iqamatu ni kuqimu iqama ambayo muttasilatun bisalah, ambayo imeambatana pamoja na sala. Ukimaliza kuqimu unasali, sawa. Inaitwa alba'u harfu jari lililsaq, yani harfu jari ambayo inashikamanisha hivi vitu viwili, sawa, vinashikana, yani adhana, yani iqama, sala, ndio inakwenda hivyo, sawa. Mzee Jureji, tuko sawa hapo? Baul ilsaqi, hivi ni vitu ambavyo mawahabi mnakosa.
Kwa kukosa vitu hivi mnaleta shida duniani. Sawa. Jambo la tatu, asiwaku ni kupiga mswaki. Sawa, hii ni sunna iliyo nje ya swala. Wa huwa sunnatun, nayo ni sunna fi kulli waqtin, katika kila wakati. Baada zawali lisaimi, baada ya jua kuwa limegeuka, lakini ni kwa lisaimi, sawa. Illa baada zawali lisaimi, isipokuwa baada ya jua kuwa limegeuka kwa aliyefunga, ndio hatakiwi kupiga piga mswaki. Lakini kwa mtu ambaye hakufunga, basi ile unakwenda kuchukua udhu unapiga mswaki, ni sunna. Lakini sio ile wanaofanya masalafi uchwara. Masalafi uchwara huwa sometime huwa mimi naona anakwenda pale anachukua udhu, afu akisikia mukimu anakimu sasa kwa ajili ya kuingia kwenye swala, Allahu akbar Allah, ndo anatoa mswaki afu anaingiza kwenye nani wake, yani eti ndo sunna hiyo. Mswaki vile vile katoa kwenye mate yake afu anaingiza mfukoni, swala inaendelea. Hiyo haipo. Sawa. Kwa hiyo asiwaku ni kupiga mswaki, wa huwa sunnatun, nayo ni sunna fi kulli waqtin, katika wakati wote, illa baada zawali lisaimi, isipokuwa baada ya kugeuka jua kwa aliyefunga. Sawa, ni sunna iliyo nje ya nini, ya sala. Lakini sunna ya nne, ittikhadhu satratin liman'i mururi ahdi baina yadaihi, ni kutengeneza stara, sawa, kwa ajili ya kumzuia mtu ambaye anaweza kupita mbele yake. Kwa mfano, umechukua kitu hiki ukaweka hapa pap, kwa hiyo hata anayekuja anajua unapoishia wewe ni hapa, kwa hiyo anaweza kupita huko mbele. Sawa, hii ni sunna na sio lazima, sio faradhi kama wanaofanya masalafi uchwara, kwa maana bila kuweka hiyo wewe swala hauna au swala yako ina shida, sio kweli. Sawa, ni sunna iliyo nje ya nini, ya sala. Na hii ni ishara tu ya kuashiria mtu kwamba naposwalia mimi ni mahala hapa. Kwa hiyo hata akija mpitaji asipite akakukatishia swala, apite huko nje ya hiyo sehemu. Sawa, ittikhadhu satra. Naam,
Hapa na swali hapa.
sah.
Kuna wengine masalafi watu wameingia kwenye swala swafa, kila watu wameenea kwenye swafa. Sasa kule kuna sehemu kumebaki, unamwona anakuja anapita mbele ya watu, anaenda unga kule. Sasa sijui hapa atakuwa ameharibu swala ya watu ama.
Anaharibu swala, ndio anaharibu swala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza ya kwamba asipite mmoja wenu baina ya mtu mwenye kusali, yani akapita na chichi chichi na pele. Sasa huu utaratibu wa masalafu wao jinsi walivyo ni waharibifu tu. Kwa hiyo haya mambo wanafanya kwa ajili ya kuharibu tu utaratibu wa Kiislamu, lakini haitakiwi, si vizuri. Ittikhadhu satara, mtu aweke kistiri kile, limani mururin ahadin, kwa ajili ya kuzuia kupita kwa mtu yoyote, baina yadaihi, pale mbele yake, asije akapita pale mbele yake. Tunakwenda sawa? Haya, sunanu salati baada dukhuli fiha, sunna za sala baada ya kuingia ndani ya sala. Hizi zilikuwa ni sunna za sala kabla hujaingia kwenye sala yenyewe. Sasa kuna sunna za sala ukiwa ndani ya sala yenyewe. Nauani zina aina ngapi? Mbili. Abadun wa hayatun, kuna sunna za abadu za mapambo na kuna sunna za maumbile. Abadu salati, sunna za abadu sala sabaatun, ni saba tu, sawa. Man taraka shay'an minha, atakayeacha chochote katika hizo saba, yasjudu lisahwi, atasjudu sijidatu sahau. Wa hiya nazo aljulusul awwalu, ni ile tahiyatu ya mwanzo. Yani ikawa umesali labda sala ya dhuhuri, umefika katika rakaa ya pili, ilitakiwa ukae tahiyatu, ukasahau, ukainuka moja kwa moja mpaka juu. Sawa, umeshafika, umeshafunga sala pale kwenye qiyam, ndo unakumbuka sijakaa tahiyatu, haurudi kwenda kukaa pale. Siku moja kuna msikiti mmoja tumeswali, imamu alisahau, shekhe, tuliswali rakaa si ngapi zile, alisahau hiyo tashahudi hiyo ya kwanza. Aliposahau sasa, akalipofika juu akakumbuka kama kasahau, ikabidi arudi. Maamuma na wao wakarudi wakamfata. Sasa mtu akishatoka pale katika tashahudi hii ya mwanzo akasimama akafika mpaka juu, alqiyamu ni nini? Ni nguzo.
Ile tashahudi pale ndogo ni nini? Ni sunna. Kwa hiyo sunna haiwezi ikavunja nguzo, ila kwa mawahabi sunna inavunja nguzo. Ndio maana utaona kwa mawahabi wa'tasimu bihablillahi jamia ni faradhi, lakini kwa mawahabi hii inavunjwa. Kwa nini? Unaambiwa hana sunna yule, kwa hiyo hatakiwi kabisa, wale ni wa kuweka pembeni. Kwa hiyo kwa mawahabi sunna inavunja faradhi, lakini kwa Waislamu sunna haivunji faradhi, ingawa hapa kuna nadhar pia. Sawa. Kwa hiyo aljulusul awwal, ule mkao wa kwanza, tunaenda sawa Sheikh, mkao wa mwanzo ule ukisahau alafu ukasimama mpaka ukafika pale katika qiyam, kisimamo ambacho ni nini? Ni nguzo, haurudi kule, bali utafanya nini? Sijidatu sahwi. Tunaelewana vizuri eh? Lakini jambo la pili, watashahudu fihi, na kusoma tahiyatu ndani yake. Sawa, labda ulikaa ule mkao, lakini sasa ukawa huelewi pale nasomaje, umesahau, ukaamua kuinuka mpaka ukafika juu, ukaendelea na swala. Sasa kwa huku kusahau kusoma ile tahiyatu ndogo hakukuwajibishi kurudia pale kwenda kuisoma, bali kwa kuwa umesimama, utachofanya ni nini? Utaendelea na swala na kisha utafanya sijida sahwi. Tunaelewana vizuri eh? Aya, wassalatu ala nabii fihi, au ukasahau kumswalia Bwana Mtume katika hiyo shahada au tahiyatu ndogo, ukasahau, hawezi kurudi kwa ajili hizi ni sunna zinaitwa abadhu, sawa. Lakini as-salatu ala ali nabii fi tashahudi al-akhiri, na kuwasalia ali za Bwana Mtume Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali, sawa. Kwa hiyo katika tashahudi al-akhiri, katika shahada ya mwisho tahiyatu kubwa, ukisahau kuwasalia ali wa Bwana Mtume Muhammad fi nisfi, katika nusu, illa min shahri Ramadhan, isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naelewa vizuri eh? Haya, ya nisfi laili hiyo, illa min shahri Ramadhan, isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani, sawa. Kwa hiyo ukisahau ile kunuti, basi unafanyaje? Haurudi kwenda, labda mfano umeshatoka katika sehemu ile ambayo ilikuwa usome kunuti, kisha baada ya hapo ukaenda katika sijida, Allahu akbar, sawa, alafu ukakumbuka, sijaleta kunuti, haurudi katika kisimamo ili ulete kunuti. Utachokifanya utasujudu sijida tusahwi. Na haya ni madhhab ya al-Imamu Ash-Shafi'i. Tunakwenda sawa? Kuna wengine kwao kunuti sio sunna, lakini kwa madhhab ya al-Imamu Shafi'i kunuti ni sunna. Tunakwenda sawa? Lakini jambo la sita, kwa maana sunna ya sita iliyo ya abad ni nini? Alqiyamu lilqunuti, ni kusimama kwa ajili ya kunuti. Kile kisimamo kwa ajili ya kunuti, tushasema samia Allahu liman hamida, kisha akasema rabbana walakal hamdu, si ndio? Kisha baada ya kusema hivyo, hiki kisimamo cha itidali maana yake kimefanyaje? Kimeisha hapo. Kisha ukanyanyua mikono, Allahumma hdina fi man hadait. Hiki sasa kinaitwa kisimamo cha nini? Cha kunuti. Tunaelewana vizuri eh? Kwa alqiyamu lilqunut, kisimamo kwa ajili ya kukunuti. Hiki kinaitwa ni katika sunna ya abad ambayo mtu atasujudu sijidatu sahwi, na haya ni madhhab ya alimamu Shafi'i, sawa. Lakini jambo la saba, as-salatu ala nabii wa alihi wa sahbihi fihi, na kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na ahli zake na sahaba zake, fihi, katika hiyo kunuti, sawa. Ukisahau utafanya sijidatu sahwi. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu hizo ni sunnatu abadhi. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Lakini sujudu sahwi, sijida ya kusahau ni ipoje? Wa huwa sajidatani, nazo ni sijida ngapi? Mbili. Baada tashahudi, baada ya tahiyatu, sijida mbili baada ya tahiyatu. Wa qabla salami, na kabla ya kutoa salamu. Yani ushamaliza sasa unataka kutoa salamu, unasujudu sijida mbili, Allahu akbar, kisha unarudi tena pale Allahu akbar, Kisha ukishatoka pale, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Tunakwenda sawa? Sijidatu sahwi huwa sajidatani, ni sijida ngapi? Baada tashahudi, baada ya tahiyatu, wa kabla salami, na kabla ya kutoa salamu. Tunakwenda sawa? Asbabu sujudi sahwi, sababu za sijida ya kusahau. Sababu sio mtu anasujudu sujudu tu, kuna sababu zake za sijida ya kusahau. Moja katika sababu zake, tarku ba'dhin min ab'adhi sala, ni kuacha zile sunna za baadhi ambazo ni saba zile. Ukiacha moja katika hizo, basi una sujudu sijida tu sahwi. Ya pili, fi'lu shay'in sahwan, ni kufanya kitu cha kwa kusahau, kitu ambacho yubtilu amduhu, chenye uwezo wa kuibatilisha hiyo sala pale ambapo kinapofanyika kitu hicho kwa makusudi. Sawa? Yeah. Ikiwa kitu hicho kinafanyika kwa makusudi, ambapo kifanyika kwa makusudi, swala inafanyaje? Inakuwa imekufa. As-salata kalkalami, yani kinabatilisha sala kalkalami, kama vile kuzungumza. Kalkalami alqalili sahwan, kama maneno machache kwa kusahau. Kwa mfano, upo ndani ya sala, alafu mara ukamwona mtu ukasahau kama upo kwenye sala, pita kule, afu kakumbuka, subhanallah, kumbe nipo ndani ya sala. Hili ni jambo ambalo kama utafanya kwa makusudi, swala inafanyaje? Inabatilika. Sasa ndo anasema fi'lu shay'in, ni kufanya kitu sahwan, hali ya kuwa ni mwenye kusahau. Hii sahwan, sawa, hali ya kuwa ni mwenye kusahau, sawa. Tena sahau ambayo yubtilu amuduhu as-salata, kunabatilisha makusudi yake, kunabatilisha nini? Sala. Kalkalami alqalili sahwan, kama kuzungumza kidogo kwa kusahau. Tunaelewana vizuri? Ukisahau ukazungumza ukiwa ndani ya sala, basi utasujudu sijidatu sahwi kabla ya kutoa salamu. Sawa? Jambo la pili tunasema shakku fi rakaat, kuleta mashaka katika rakaa. Unasali sala ya rakaa nne, umefika rakaa ya tatu, hivi kweli nimeswali tatu au mbili hizi? Ikawa kuna mashaka hapo sasa, eh? Shakku fi arrakaati, kuwa na mashaka katika rakaa. Falau shakka fi adadi rakaat, kama ataweka mashaka au atapata mashaka katika idadi ya rakaa allati sallaha, ambazo amezisali, bana ala yaqini, atajengea hiyo mashaka katika yaqini yake. Yaqini itamwambia ngapi? Hivi ni tatu, ni mbili? Kinaona kama mbili hizi. Basi ile yaqini itakapompa ndio atakayojengea hesabu hiyo. Watamama salata, na atatimiza sala jinsi ambayo kile kilichobakia. Wasajada lisahawi, na atasujudu sijidatu sahwi. Tunaelewana vizuri? Labda umesali rakaa tatu, ikakupa kwamba hapa bana, hii nimeswali ni nne, sawa. Basi yaqini yako ikaja hapo ni nne tu hizi, lakini kumbe kiuhalisia zilikuwa ni ngapi? Ni tatu. Umesahau kabisa. Basi kabla ya kutoa salamu sujudu sijidatu sahwi. Ndo anasema ashaku fi rakaat, kuwa na mashaka katika rakaa. Falau shakka fi adadi rakaat, kama atatilia mashaka katika idadi ya rakaa allati sallaha, ambazo amezisali, bana ala yaqini, atajengea katika yaqini yake. Watammama salata wasajada lisahwi, na atatimiza sala kisha atasujudu sijidatu sahwi. Naona sawa?
Naam.
Jambo la nne au sababu ya nne ya kusujudu sijidatu sahwi, naqlu rukni, ni kuhamisha nguzo. Qauliyin, tena nguzo ya maneno. Ghairi mubtilin, isiyobatilisha sala. Fi ghairi mahalihi, ukapeleka katika sehemu pasipo pake. Tunaelewana vizuri? Nguzo ya maneno, sawa. Kaiadati al-Fatiha, kama vile kurejea suratul Fatiha. Kwa mfano umekuja Allahu akbar, unarukuu, alafu hapa unaporukuu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, maanake umehamisha nguzo, umeihamisha nguzo ya maneno ambayo haibatilishi sala, ukaipeleka mahala pasipo Pake fi rukui. Unaona naye anasema ka iadati al-Fatiha, kama vile kurejea suratul Fatiha fi rukui, ukiwa umerukuu, au sujudi, au ukiwa umesujudu, au julusi, au ukiwa umekaa katika tahiyatu. Upo kwenye tahiyatu pale, alafu unasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, yani ushachanganywa sasa mpaka kila kitu kinakaa mahala si pake. Sawa. Kwa hiyo ukiwa hivi sasa, baadaye ukaja kubaini, itabidi kabla ya kutoa salamu utafanyaje? Utasujudu sijidatu sahwi, kwa sababu hii ni katika asbabi sujudi sahwi, ni katika sababu zinazopelekea mtu asujudu sijidatu asahwi. Tunaona sawa? Hayatu salati kathiratun minha, sunna za haia za kimaumbile ni nyingi sana za sawa, ambazo ni nyingi sana. Miongoni mwake ni hizi: rafu liyadaini, kunyanyua mikono miwili, muqabila almankibaini, kielekea mabega yako, Allah hivi sawa. Inda takbirati lihram, wakati wa takbira kuhirimia, wa inda rukui, na wakati wa kurukuu, wa inda rafi minhu, na wakati wa kuinuka kutoka katika rukuu, wa inda alqiyami min atashahudi alawali, na wakati wa kusimama kutoka katika shahada ya mwanzo. Sawa, hizo ni katika sunna za hayati. Lakini wadhu liyadi lyumna ni kuweka mkono wa kulia fauqa lyusra, juu ya mkono wa kushoto, ala sadri, tahta sadri, chini ya kifua hivi. Kuweka huu mkono wa kulia unaweka juu ya mkono wa kushoto, lakini chini ya kifua. Sio wale jamaa zetu wanafunga hapa, sijui aliambiwa na nani ya maneno. Sawa. Kwa hiyo hiyo rafu liyadi lyumna, kunyanyua, yani kuweka wad'u, sio rafu, wad'u liyadi lyumna, kuweka mkono wa kulia fauqa lyusra, juu ya mkono wa kushoto, tahta sadri, chini ya kifua. Hata ukimwangalia yule nani yule imamu wa Maka pale wakati anaswalisha tarawehe, na wanatuambia picha haramu pale pale Maka inapigwa picha pale, tunaona kwenye matelevisheni yetu yote tunaona. Sijui wale wajui zile hadithi wale au wamesahau wale, watakuwa wamesahau wale zile hadithi eh? Au muonagi tarawih pale Maka na Madina jamani?
Tunaona.
Sisi kwenye au matelevisheni hamna, na nyinyi mmeambiwa TV ni haramu. Mwe mnaangalia TV mtakuwa mnaona yupo pale imamu kavaa kwanza nguo ndefu, joho kabisa limefika mpaka chini, na hafanyi hivi, hafungi hivi. Anafunga hivi, unamuona kabisa pale eh? Hafanyi hivi. Haya, kazi hiyo. Umeona? Sasa pale tunamuona anafunga hapa, mimi sijawahi kumuona anafunga huku. Sasa inawezekana wale hadithi hawazijui, wamezijua wengine wengine wa huku maporini porini huku. Sawa. Tatu, duaul iftitah, ile dua ya ufunguzi. Somesha ihirimia pale kabla ya kusoma suratul Fatiha, kuna dua inaitwaje ile dua? Inasomwaje ile dua? Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati. Sasa ile ni katika sunna za hayati. Sawa. Kisha baada ya hapo ataawudh, kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ni katika sunna za hayati. Sawa. Lakini kadhalika qira'atu surata ba'da al-Fatiha, kusoma sura nyingine baada ya surati al-Fatiha, lighairi ma'mumin, kwa mtu ambaye sio maamuma. Sawa, hiyo inaitwa katika sunna za hayati. Yasma'u qira'ata imamihi, sawa, lighairi ma'mumin, kwa asiye maamuma. Sawa. Lakini yasma'u qira'ata imamihi, na asikie kisomo cha imamu wake. Sawa. Kwa hiyo imamu yenu inakuwa ni wajibu kwake kusoma sura, lakini kwa maamuma inakuwa ni sunna katika sunna za hayati. Nakwenda sawa. Namba 6, sawa. Aljaharu fi maudhihi, kudhihirisha katika sehemu za kudhihirisha. Walisraru fi maudhihi, na kufanya siri katika sehemu za kufanya siri. Lakini takbiratu rafi wal khafdi, takbira zile za kuinuka na kuinama.
Kuinuka, kuinama, kwenda hivi, kwenda vile, zile zinaitwa nini? Ni katika sunna za hayati. Namba 8, atasbihu fi rukui wasujudi, kuleta tasbihi katika rukuu na sujudi. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim. Hivyo hizo tasbihi kuzileta ni katika sunna, miongoni mwa sunna za hayati. Tunaelewana vizuri eh? Lakini namba 9, taaminu, kusema amin baada ya surati al-Fatiha ile wala dallin, alafu huku maamuma anasema amin. Ile ni katika sunna za hayati. Siku hizi hawasemi misikitini, imamu anasoma suratul Fatiha, shekhe, watu hawaitikii sasa hivi, haitikii kabisa, kwa sababu ya wahuni wamekuja kukataza mazuri mazuri yote. Utaitikia wewe mwenyewe peke yako. Namba 10, qaulu samia Allahu liman hamidahu, Mwenyezi Mungu anamsikia yule anayemsifu, ukasema rabbana walakal hamdu fil i'tidali, katika itidali. Sawa, ni nini? Ni sunna ya hayati. Lakini aliftirashu fi jamii aljalasat, kukaa mkao wa iftirash katika jumla ya mikao yote. Sawa, iftirashi ni akaka mkao aka ushatoka pasijida pap, alafu Allahu akbar, akaka mkao ndo kanaitwa iftirash. Sawa, katika jumla ya mikao yote. Kwa hiyo hii inaitwa ni nini? Ni sunna, lakini ni sunna za hayati. Lakini kadhalika tawarruku fil jalsati al-akhira, na kukaa mkao wa tawaruku katika jalsa ya mwisho. Kikaa hivi, huu mkao huu ndio unaitwa tawaruku. Sawa? Yani mkao wa tahiyatu kubwa na ndio wa kumalizia swala huo. Sawa? Hizo ni katika sunna, lakini ni sunna za hayati. Tunakwenda sawa hapo? Lakini kadhalika namba 10 na ngapi? 12, wad'u liyadaini, ni kuweka mikono miwili ala alfakhidhaini, juu ya mapaja, fi tashahudi, katika wakati wa kusoma tahiyatu, ni sunna, lakini katika sunna gani? Za hayati. Wa bastul yusra, na kukunjua mkono wa kushoto. Huu wa kushoto unakunjua, ndio maana pale haukai hivi ukaweka hivi katika paja, la, unaukunjua mkono wa kushoto. Wa qabdul yumna, na kukunja mkono wa kulia, illa almusabbiha, isipokuwa kidole cha shahada hivi. Sawa. Kwa hiyo huu wa kulia unakunja, usifanye hivi kwamba yani mkono kwa hiyo ndio kafanya hivi kanyosha kidole hivi, kunja mkono. Sawa. Kisha kunja mkono, kisha unanyosha kidole cha shahada, sio hivi.
Na hapo nina swali.
Naam.
Unatuambia unakutaga pale katika ukaa hivi. Kuna shehe mmoja anasema tusifanye hivi, yani sio mikono hii hivi. So kuna wengine unakuta yuko hivi na anafanya hivi. Sasa hii kuweka hivi sasa ni makosa, nataka iweke.
Ni makosa ndio.
Yaani kutoa shahada hivi. Sasa kuna wengine unakuta yani mkono uko huku na huu.
Sahihi. Ni makosa kwa sababu inatakiwa iwe juu.
Yeye anatokea uwe hapa.
Na ndio maana hapa hata jinsi anasema rafu yadaini ala alfakhidhaini, katika mapaja, sio hivi katika magoti. Hakusema kwenye magoti, usema magoti itabidi ashike hivi, lakini ala alfakhidhaini, katika mapaja, fi tashahudi, katika shahada au tahiyatu, wa bastul yusra, na kunyoosha mkono wa kushoto. So unaona umeweka kwenye paja alafu unaunyoosha.
Sasa watu wengine unakuta wanaweka hapa.
Sawa. Wa qabdul yumna, na kukunja wa kulia. Sawa. Illa almusabbiha, isipokuwa kidole shahada chenyewe ndio unafanyaje? Unakinyoosha. Hizi ni sunna zinaitwa sunna za hayati. Kwa hiyo ni masomo ambayo yanahitajika watu kuyasoma sana ili wawe na swali vizuri, wasipotoshwe wala wasijikute wanaharibu swala zao. Sawa. Jambo la 13, taslimatu thania, ni ile salamu ya pili, ni sunna, lakini katika sunna za hayati. Tunaelewana vizuri eh? Fima tukhalifu almar'atu rajula fi sala, mambo ambayo mwanamke anamukhalifu mwanaume katika sala. Yani mwanamke na mwanaume hawaswali sawasawa. Mwanamke kuna vitu inatakiwa amukhalifu mwanamume katika sala, sawa? Ndio hivyo tunakuja kuviona. Tukhalifu almar'atu rajula fi arba'ati mawadhi'a, mwanamke atamkhalifu mwanamume katika sala katika maeneo manne. Tunaelewana vizuri?
Yubaidu rajulu an mirfaqaihi wa yarfa'u batnahu an fakhidhaihi fi sujudi. Unaona mambo hayo? Anasema yubaidu rajulu an mirfaqaihi, mwanamume aachanishe mikono yake, sawa. Wayarfa'u batnahu, na ainue tumbo lake, inda fakhdhaihi, lisiwe sambamba na mapaja yake, fi sujudi, wakati wa kusujudu. Hivi unaposujudu mwanaume, si hapa unasujudu hivi, mikono usiweke hapa, umeelewa? Usiweke hapa, yani usiikunje, na tumbo usilani, yani usilibane na mapaja. Panatakiwa mikono wachanishe, umeelewa? Hivi, alafu kadhalika na tumbo liende mbali na nini, na mapaja. Usujudu hivi, sio mikono unaibana hivi nasujudu hivi, sio hivyo kwa mwanamume. Tunaelewana vizuri eh? Lakini warukui, na hata wakati wa kurukuu ni hivyo hivyo. Wakati wa kurukuu mwanaume mikono sio unafanya hivi, unaiachanisha mikono, sawa? Iachane mikono. Fi mawadhi ljahri, na hasa sujudi wa rukui, katika sujudu na kurukuu. Lakini yajharu fi maudhii aljahri, mwanamume atadhihirisha katika sehemu za kudhihirisha, zile takbira za kuhamahama, takbiratul ihrami, kisomo katika swala zile za kudhihirisha, mwanaume ndo anaswali hivyo kwa kudhihirisha, sawa. Wa idha nabahu shay'un, akipatwa na kitu mwanamume, fi salati, katika sala, sabaha, atamsabihi Mwenyezi Mungu. Kwa mfano uko unasali, alafu kaja mtu anagonga mlango, wewe unatakiwa useme subhanallah. Kama mtu amesoma anajua huyu bwana anaswali, kwa atakusubiria. So nagonga tu, na kuna majitu hayajasoma hata kidogo, basi anakusumbua kweli kweli.
Sasa kuna swali hapo, kuna swali. Kuna mtu mwingine utakuta akigonga ndani unakuta mtu anapiga makofi pa
Ndo mwanamke sasa huyo, sio mwanaume.
au mwanamke.
Mwanaume anatakiwa useme subhanallah, mwanamke ndo anatakiwa afanye tasfiq, apige kofi. Kwa hiyo sasa huko atajua kama sawa. Aya, anasema idha nabahu shay'un, huyu mwanamume akipatwa na kitu fi salati, katika sala, sabaha, tamsabihi Mwenyezi Mungu. Amma almar'atu, ama mwanamke, fatadhumma ba'daha ila ba'din wa tusirru fi salatiha kullaha. Ama mwanamke fatadhumma ba'daha ila ba'd, mikono yake ataikusanya katika kusujudu na katika kurukuu, sawa. Watusirru fi salatiha, na swala yake afanye dhahiri, hafanyi kama anafanya mwanaume, Allahu akbar, alafu Allahu akbar, mwanamke afanye hivyo, atoi sauti. Samia Allahu liman hamida, atoi sauti mwanamke. Mwanamke anatakiwa asali kimya kimya, afanye siri, sawa. Kulliha, katika sala yake yote. In kanat bihadrat ajnabia, na hasa akiwa kuna watu ambao ni ajnabi ambao wanaweza kumuoa. Wa idha nabaha shay'un, na akipatwa na kitu fi salatiha, katika sala zake, safaqat, yeye atapiga kofi. Sikafunga swala hivi kampata kitu, sawa. Kaja mtu, hodi mama fulani, kwa msomi anajua anasali. Sasa bahati mbaya siku hizi wengi hawajui, atakusumbua mpaka atakuharibia swala. Gonga sana mlango mpaka atakuharibia sala. Sasa hii ni hatari sana eh? Asilatun masali. Ma sunanu salati, ni zipi sunna za sala? Kabla dukhuli fiha, kabla ya kuingia ndani ya sala yenyewe. Ma sunanu salati baada dukhuli fiha, na ni zipi sunna za sala baada ya kuingia ndani ya sala. Ma abadu salati, ni zipi abadu sala. Ma sujudu sahwi, ni ipi sijidatu sahwi. Ma asbabu, sababu zake ni zipi. Kam hayatu sala, ni zipi hayatu sala. Fima tukhalifu almar'atu rajula, ni mambo gani au ni sehemu gani ambazo mwanamke atamukhalifu mwanamume katika sala. Inshallah tuishie hapo kwa siku ya leo, wallahu a'lam.
Sawa, ukurasa namba ngapi? Namba 29. Sawa. Tunasema almatruku minasalati, namba 29 eh? Almatruku minasalati, maturuku katika sala, vinavyoachwa katika swala. Alafalu allati, vitendo ambavyo fi salati, katika sala, thalathatu anwai, vina aina ngapi? Tatu. Kuna vitendo katika sala vina aina ngapi? Tatu. Arkanun, kuna nguzo, wa abadun, na kuna abadi, wa hayatun, na kuna hayat. Kuna sunna za mapambo na kuna sunna za aywa.
Maumbile.
Wa amma al-arkanu, ama nguzo, fa idha taraka almusalli, atapoacha mwenye kusali nguzo, wahidan minha, moja katika hizo nguzo, sahawan, kwa kusahau, sawa, atabihi, ataileta hiyo nguzo, idha tadhakkarahu, pale anapoikumbuka, thumma ata bima ba'dahu, kisha ataendelea na ile ilikuwa baada yake. Tunaelewana vizuri? Fa in qaruba zamanu, kama muda ukiwa upo wa karibu, kwa maana amekumbuka lakini kwa muda wa karibu. Fa idha tala lam tuhsab tilka rakaa, lakini itapokuwa muda umekuwa ni mrefu, ile haisabiki kuwa ni rakaa. Kwa mfano umerukuu, yani umetoka katika kisimamo moja kwa moja ukaenda katika sijida. Naelewa vizuri? Baada ya kwenda katika sijida, kuna nguzo hapa imekufa, umeipita, ambayo ni nini? Ni rukuu. Umeipita ile nguzo, sawa. Baada ya umefika pale ukakumbuka, kuna nguzo ambayo nimefanyaje, nimeisahau. Utarudi pale kwa ajili ya kuitekeleza ile nini nguzo, ikiwa kama muda ni wa karibu. Kwa maana muda wa karibu ni hivi, kama utakuwa umeikumbuka hujaendelea sana. Kama utakuwa umekumbuka baada ya kuwa umeshaswali rakaa nyingine, basi hii itakuwa imeharibika, itabidi uilete na hii. Tunaelewana vizuri eh? Ili mambo yaende sawa sawa. Ndio anasema in qaruba zamanu, kama muda utakuwa bado ni wa karibu, unaweza kuileta. Fa idha tala, lakini muda ukiwa mrefu, lam tuhsabu tilka rak'atu, haihisabiki ile rakaa. Ile rakaa inakuwa wakati huo haina hisabu, haimo, ndo maana yake, itabidi uswali nyingine. Wa fi kila alhalataini, katika kila hizi hali mbili, yasjudu lisahwi qabla salami, atatoa sijida, yani sijidatu sahwi kabla ya salamu. Hali hizi mbili ni zipi? Hali ya kwanza ni ile ya kukumbuka kwa haraka kisha ukaja ukaileta, au hali ya pili ni kwa kuchelewa kukumbuka, rakaa nzima ikawa imekufa ukaiswali, kisha baada ya hapo kabla ya kutoa salamu utasujudu sijidatu asahwi. Tunaelewana vizuri? Aya, yasjudu lisahwi qabla salam, atasjudu sijidatu sahwi kabla ya kutoa salamu. Wa amma idha tarakahu amdan, ama mtu akiacha nguzo kwa makusudi kabisa, au lam yatadhakkarhu, au akawa hakuikumbuka kabisa, hatta nqadati salatu, mpaka sala yake ikawa imekwisha, fasalatuhu batilatun, sala yake inakuwa ni batil. Sawa. Kwa hivi, yani hapa panakusudiwa hivi, kama mtu atakuwa amesali alafu kaacha nguzo, sawa, akikumbuka ataleta, hakukumbuka sasa mpaka sala imekwisha. Baada ya kumaliza sala, asalamu alaikum warahmatullah, asalamu alaikum warahmatullah, anatokea mtu anaambia, bana, tumeswali rakaa tatu leo, rakaa tatu katika sala rakaa nne. Basi pale ile swala inakuwa nini? Batili, inatakiwa watu warudie waswali tena, ndio maana yake. Tunaelewana vizuri? Wa idha taraka ba'dan, akiacha baadhi sehemu ya sala, la yati bihi, haileti, bali yasjudu lisahwi, bali atasjudu sijidatu sahwi, akiacha sunna ya baadhi, sawa, ambazo ni zile saba tumeziona. Wa amma alhayatu, ama sunna za hay'a za mapambo, fa idha taraka minha, akiacha yoyote katika hizo, shay'an la yati bihi, haileti, wala yasjudu lisahwi, wala hasjudu sijidatu asahwi, hasjudu.
Asilatun, maswali. Madha yafalu lmusalli idha taraka ruknan, ni vipi atafanya anayesali pale anapoacha nguzo. Wa madha yafaluhu idha taraka ba'dan au hay'atan, lakini kadhalika atafanya nini pale anapoacha sunnatu ya abad au sunna ya hay'a, atafanyaje? Utasema mubtilatu salati, vibatilisho vya sala. Sawa, tunasema tabtulu salatu, inabatilika sala bitarki rukunin, kwa kuacha nguzo, min arkaniha, miongoni mwa nguzo zake, au mukhalafati shartin, au kukhalifu sharti, min shurutiha, katika sharti zake. Swala inafanyaje? Inakufa cha kawaida kabisa. Sawa. Wabilkalami amdan, na kuzungumza kwa makusudi. Upo unasali alafu unapiga stori kwa makusudi kabisa. Si nilikwambia uweke chumvi kwenye mboga? Upo kwenye swala, swala yenyewe imefia hapo. Walau biharfaini, hata kama itakuwa ni harfu mbili kwa makusudi, swala inakuwa imekufa. Wabilamali lkathiri, na kufanya matendo mengi sana. Upo ndani ya sala unafanya matendo mengi, yani uko ndani ya sala na simu yako unaandika message, kichi kichi kichi, unatuma message, unajibu message, una hivyo yani matendo yanakuwa mengi ambayo hayahusiani na hiyo sala. Sala inabatilika, lazima kuwe na utulivu. Sawa. Kathalathi khatawati, kama vile kupiga hatua tatu mutawaliati zinazofuatana, pa pa pa, sala inabatilika. Kama ikiwa hapana budi lazima upige hatua, basi piga hatua moja, subiri kidogo, piga hatua nyingine, subiri kidogo, hivyo ikiwa hapana budi kufanya hivyo, lakini sio mutawalia zinazofuatana. Wa biqasdi alkhuruji min as-sala, na kukusudia kutoka nini msikiti, yani katika sala, nakusudia kutoka katika sala, yani nia unasali alafu baadaye lakini kwa nini nisiache kwanza, nitasali baadaye. Hiyo ukifanya hivyo tayari inabatilisha sala. Sawa. Wa bitaraddudi fi qat'iha, na kule kupita pita katika kutaka kuikata. Taraddudi ni kutaraddadi katika kutaka kuikata sala. Hivi ni swali au nitaswali tu kesho? Ni swali au nitaswali tu baadaye? Ni swali lakini ngoja kwanza nitaswali tu baadaye. Yani unakuwa hauna uhakika na hiyo swala yenyewe kwa wakati huo. Una mawili mawili. Ni swali nitaswali baadaye, lakini ngoja tu nimalize, lakini kwa nini nitachelewa kule? Hivyo ukiwa unataraddadi katika sala kuna batilisha sala, tena fi qat'iha, katika kuikata hiyo sala. Wa bil akili, na kula ukiwa unasali. Umeweka pembeni hapa kuna meza ina kikombe cha juisi au tende, ukisujudu hivi unachukua moja unatupia mdomoni, hamna swala hapo mzee. Kuna watu walikuwa wanafanya matendo ya namna hiyo. Wakati akija kwenye itidali anachukua kikombe anakunywa kidogo, alafu anaendelea na swala. Hakuna hiyo. Sawa, swala inaharibika. Walau habatan, ingawa ni punje moja tu hiyo ya tende. Wabishurbi, na kunywa, chukua hata ukapiga pafu moja. Walau qatratan, hata kama ni tone moja umekunywa, basi hii inapelekea nini? Swala kufanyaje? Kuharibika, inabatilika. Kwa swala inahitaji tumanina, inataka utulivu na inahitaji matendo mengine ambayo yanatoka nje ya sala. Salatul jamaa, sala ya jamaa. Unakwenda sawa?
Naam.
Anasema salatul jamaati laha ajrun adhimun, sala ya jamaa ina malipo makubwa sana. Sawa. Wa alla yataqaddama ala al-imami, na asiwe maamuma yuko mbele ya imamu mwenyewe. Sawa. Bilaqibi, hata kisigino hiki, kisigino kikawa kiko mbele ya imamu, yani imamu ndio yuko hapa, alafu wewe maamuma unasalishwa na imamu uko mbele yake, isiwe hivyo. Tunaelewana vizuri eh? Wa an yaqruba minhu, na amkaribie imamu. Sawa. Wa an yatawafaqa nadhmu salatihima, na wakubaliane utaratibu wa sala yao. Tunaenda vizuri? Utaratibu wa sala ya imamu na maamuma kuwe na mukabala, makubaliano. Makubaliano ni vipi? Ni kwamba mimi ni imamu na tunakubaliana kwa maana hivi sasa hii ni wakati wa sala ya adhuhuri. Maanake wewe unasali adhuhuri na mimi nasali nini? Adhuhuri. Iwe huu ndio inaitwa mukabala, kukubaliana. Isiwe kuna mmoja anaswali swala nyingine na mwingine anaswali swala nyingine, isiwe hivyo.
Yani kuna mtu anasali alasiri alafu wewe unasali adhuhuri. Lazima kuwe na mukabala baina ya hawa watu wawili, wote wanaswali swala moja, ndo maana yake. Tunaelewana vizuri eh? Watudraku ljamaatu ma lam yusallami alimamu, anasema na inapatikana jamaa kwa muda ambao lam yusallami limamu, pale ambapo hajatoa salamu nani? Imamu. Yani umekuja umekuta watu wapo katika shahada ile ya mwisho, sawa. Ukafika pale usalli fardha salati kadha lillahi taala, Allahu akbar, alafu nawe ukashuka moja kwa moja pale katika nini, kwa maamum nani pale katika ile tahiyatu. Umefika tu umekaa dakika mbili au dakika moja, imamu anasema salamu alaikum wa rahmatullah, wewe jamaa umeipata. Ndo anasema watudraku ljamaatu, na inapatikana jamaa ma lam yusallimi imamu, kwa muda ambapo imamu hajafanyaje, hajatoa salamu. Wa haithuma yakunu limamu fi sala, na sehemu yoyote ambayo imamu anapokuwa katika sala, jaza lilmamumi liqtidau bihi, inafaa kwa maamuma kumfuata. Yani ukimkuta amesujudu inafaa kutia nia na wewe ukasujudu, ukamkuta amerukuu inafaa kutia nia na wewe ukaruku. Popote utapomkuta imamu katika sala, maamuma unaweza kumfuata hapo alipo. Tunaelewana vizuri eh? Sawaun fi rakaa, sawa sawa ikiwa ni katika rakaatil ula au al akhira au rakaa ya mwisho, au ma bainahuma, au vilivyomo baina ya rakaa. Wa yakunu alladhi adrakahu mahu huwa awwala salatihi, na kitakuwa hicho kitu ambacho alichokikuta kwa imamu ndiyo mwanzo wa swala yake huyo mtu, itakuwa hivyo katika hali. Ndio maana unaona madhhab ya al-ibadhiya, maibadhi, akija mathalan akimkuta nani huyu imamu yupo katika tahiyatu na yeye akasoma tahiyatu, kisha baada hapo akasali, ikifika ile rakaa ya mwisho asomi tena tahiyatu kwa sababu alishaipata kule. Tofauti na sisi sisi unasoma tena mwanzo mwisho ndio unatoa salamu. Sasa yeye hasomi tena, yeye akishakaa tu pale ule mkao, basi asalamu alaikum warahmatullahi, sababu alishaisoma wapi? Kule alipomkuta imamu. Tunaelewana eh? Kwa hiyo inshallah, asilatun masali. Ma hiya mubtilatu salah, ni vipi batilisho vya sala? Sala inakufaje? Ma hiya shurutu ljamaa, ni zipi sharti za sala ya jamaa? Fi ai maudhiin, katika sehemu gani ambayo yajuzu liqtidau bilimami, inafaa kumfuata imamu? Ni wapi ukimkuta anatakiwa kumfuata? Utasema Kariakoo, sawa. Salatul jumua, sala ya Ijumaa. Salatul jumaati afdalu salawati, sala ya Ijumaa ni katika sala bora zaidi. Wa yaumuha afdalu layami, na siku yake ni siku bora zaidi. Wa salatul jumua fardhu ainin, na sala ya Ijumaa ni faradhi ya lazima. Ala kulli muslimin dhakarin, kwa kila muislamu mwanamume, hurrin, aliyohuru, mustawtinin, tena mkazi. Sawa. Wa idha arada shakhsu hudhura aljumuati, mtu akitaka kuhudhuria kwa ajili ya sala ya Ijumaa kaenda msikitini, sunna lahu, imesuniwa kwao. Fi'lu mabnu liman lam yusamma fa'il, Ni kitendo cha majuhuli kimejengewa kwa ujinga. Imesuniwa. Kwa nini sijisunie yenyewe? Sunna lahu, imesuniwa kwake, an yaghtasila awalan, aoge. Yani mtu ajitahidi sana, hata kama siku zingine aogi, basi Ijumaa angalau hata Ijumaa uoge. Tunaenda vizuri eh? Unajua pia kuoga siku ya Ijumaa pia kunaondoa nuksi na mamikosi mikosi. Sasa watu hawaogi. Kuna mtu anaweza kukaa miezi mitatu shekhe, hajawahi kuoga hata siku moja. Sasa ni hatari sana. Sawa. An yaghtasila awalan, aoge mwanzo. Wayalbasa thiyaba albida, na avae nguo nyeupe. Ni sunna kuvaa nguo nyeupe. Wayatatayaba, na ajipulizie perfume, mafuta mazuri, awe nanukia. Sio siku ya Ijumaa unanuka uvundo. Manukato basi angalau unukie basi. Sawa.
Wayamshi ilaiha bisakinati, na atembee kwa miguu yake kwenda huko msikitini kwa utulivu, taratibu kabisa. Tena siku ikiwezekana unakuwa mkarimu, hata ukutana na mtu chika buku ili sawa. Wawaqari, nawe na upole sawa.
Tembea kwa mguu na maana situmii kipando.
Ni sunna kutembea kwa mguu sawa. Fa idha dakhala aljamia, akiingia msikiti wa Ijumaa, salla rak'atai attahiyya, atasali rakaa mbili attahiyya za maamkizi ya msikiti. Wayahrumu, na ni haram idha raqiya alkhatibu ala almimbar, khatibu akipanda juu ya mimbar, an yatakallama ahadun, ni haramu mtu kuzungumza sawa.
Naam.
Au yusalli ghaira tahiyati almasjidi, au kuswali sala nyingine sio tahiyatul masjidi, ni haramu imamu akishapanda juu ya mimbar. In lam yakun qad sallaha, ikiwa bado hajaisali sawa.
Naam.
Wa salatu ljumua, na sala ya Jumaa rakaatani, ni rakaa ngapi? Mbili tu sawa. Wa niyatuha, na nia yake, an yaqula biqalbihi, ni mtu aseme moyoni, usalli fardha aljumuati ma'muman, ninasali faradhi ya sala ya Ijumaa hali ni mwenye kumfata imamu wangu. Lillahi taala, Allahu akbar. Sawa.
Naam.
Shurutu ljumua, masharti ya sala ya Ijumaa. La tasihu salatu ljumua, haisihi sala ya Ijumaa illa bi khamsati shurutin, isipokuwa kwa masharti matano ndo sala ya Ijumaa itasihi. Sikiliza masharti we mzee, masharti ya sala ya Ijumaa. Haisihi sala ya Ijumaa mpaka masharti matano yakamilike. Sawa. Wa hiya nayo iqauha fi jamaa, lazima sala ya Ijumaa iwe jamaa. Usiswali nyumbani swala ya Ijumaa. Usisema tena swali Ijumaa nyumbani, haipo hiyo. Wala Ijumaa haiswaliwi katika musalla, kaji sehemu kalikuandaliwa kwa ajili ya watu kuswalia tu. Ijumaa ipatikani hapo mzee, hata kama mtakuwa watu 800 hapo Ijumaa ipatikani. Hiyo inaitwa musalla, mahala pa kuswalia tu. Swala ya Ijumaa inaswaliwa msikitini tu. Tunaona sawa?
Naam.
Naomba kuuliza swali.
Kama vile hapa kwetu tuseme bana, hapa tuna swali zetu Ijumaa hapa hapa. Kwa nini ukiuliza uliambiwa watu 46 na watu 300 hapa? Sasa tuna haja gani ya kwenda msikitini sisi?
Ndio
Basi tubadilishe ile jengo tuite msikiti, isiwe musalla.
kwa sababu kushakamilika,
Kamilika nini? Haujakamilika. Inatakiwa ili iwe msikiti kwanza kuwe na wakfu hapa. Yaani itolewe kama wakfu, iwe sio mali ya mtu, iwe mali ya dini.
na wale ambao wanatoa viwanja vyao wanasema kabisa hichi hapa ni pa kwangu mimi, lakini natakiwa ibada ndio ifanyike.
Huyo ni musalla, sio msikiti. Msikiti inatakiwa uwe na wakfu. Hausiani msikiti sio mali ya mtu. Ikiwa bado ni mali yako ni musalla. Ijumaa hamna hapo mzee. Naguna, ndio hivyo. Kwa hiyo misikiti mingi watu wanaswali.
Swala
Haya kazi mnayo. Sawa, wa hiya iqauha fi jama'atin, nayo inatakiwa iswaliwe jamaa, asiswali mtu mmoja peke yake eti mimi naswali Ijumaa bana. La yaqilluna, wasiopungua an 40 rajulan, watu wangapi?
40.
Tena wanaume. Wanaume kamili. Ukisikia wanaume manake wasiwe mashoga, wasiwe ni watu wa ovyo ovyo, wawe wanaume kwa maana wanaume kweli, ndio wanakusudiwa hapo.
Sio watoto wa kiume au wanaume
Wanaume sio watoto wa kiume, wanaume watu wazima manake nakusudia, sawa.
naam.
La yaqilu an 40 rajulan, wasipungue watu wangapi?
40.
40. Fala tasihu biduni hadha alqadri, haisihi bila kiwango hiki, sawa. Kwa sehemu hapo watu wapo, haisihi isipokuwa kiwango hicho. Lakini naam.
Hapo na swali. Unaposema katika watu katika hii misikiti hapa tunaswali sasa hivi. Na yule ndio msikiti Mariam yule kajenga yule bwana afu kaweka watu wake pale. Sisi tunaswali Ijumaa pale. Hapo inakuwaje?
Kuweka watu wake sio tatizo. Tatizo ni wakfu.
Na
Wakfu maana yake mtu anaweza akajenga, naweza hata mimi nikajenga msikiti, alafu baada ya kujenga msikiti nikautoa wakfu, nikasema jamani, hii ni mali ya nani? Ya Waislamu. Mimi sio kwamba eti ni wa kwangu, mimi nimejenga tu.
ule huko hivyo, ule anasimamia mwenyewe. Na maana kila kitu yeye pale, na maana huu msikiti
Musalla sasa huo sio msikiti.
Kwa hiyo bado
Wakati huo hauitwi msikiti, unaitwa muswalla, mahala pa kuswalia tu.
Na Ijumaa zinapita pale kama
Ijumaa itakiwi kuswaliwa sasa sehemu hiyo.
kwa hiyo inabidi
Ikishakuwa hivyo, maana yake Ijumaa kuswalia hapo hapatakiwi.
nitabadilisha. Bora kwa Shabdala ule ni tuseme ni leo, yani leo Waislamu.
Sahihi. Hiyo sasa huo ndio msikiti. Mingine miswala na ipo mingi. Naam.
Na hapa na swali kuhusu hapa idadi. Idadi inabidi watu wawe watu 40.
Sah.
Tena wote wawe wanaume kabisa wenye wiko huru, wakaaji wa mji. Sasa ikiwemo miongoni mwa hawa watu idadi, mfano wamekuja wamekuwa 39, alafu mmoja miongoni mwa watu kuna ule untha mushkila, hukumu hapa ni vipi?
Na swali. Na tunaposema watu 40 inategemea na sehemu yenye population ya watu, mkusanyiko wa watu. Sawa? Inawezekana tukawa tuko sehemu ambapo watu 40 hawafiki. Hata wakiwa watu 15, 13 tutaswali Ijumaa, kwa sababu tuko katika sehemu ambapo Waislamu ni wachache. Mtaa huu kuna msikiti, mtaa ule kuna msikiti, baada ya nyumba 10 kuna msikiti, na halafu sasa misikiti yote hapa wanaswali watu watatu, kule wanaswali sita, pale wanaswali wanne. Sasa kuna haja gani hiyo Ijumaa ya staili hiyo? Ni kwa nini hawa wote hawa watatu hapa na wale sita wa pale na wale wasikusanyike katika msikiti mmoja ili wafanye Ijumaa yenye maana? Kwa hiyo ndo majambo yanakwenda hivyo, sawa. Kwa hiyo kiasi kinatakiwa watu kuanzia 40. Wa iqamatuha fi madinati, na iswaliwe mjini, iswaliwe kijijini, sawa. Fala tuqamu fi sahara, isiswaliwe jangwani. Yani Ijumaa isiende jamani, Ijumaa tunaenda kuswali uwanja wa mpira, hakuna hiyo. Ijumaa iswaliwe wapi?
msikitini.
Msikitini tu, sawa. Wa antaka fi waqti dhuhuri, na iwe wakati wa dhuhuri. Mseme kwani leo tuswali ndani la asiri? Kwenye la asiri itakuwa ndio vizuri, kwanza jua itakuwa imepoa poa, mnaweza kuleta na sababu. Maana watu kwa sababu wanatisha. Iwe ya dhuhuri mzee. Wa antakuna wahidatan fil baladi, na iwe Ijumaa moja tu mjini, kusiwe na Ijumaa nyingi sana. Moja tu inatosha kuwa mjini Ijumaa. Tunaelewana vizuri? Aya. Lakini kadhalika illa idha asura alijtimau, isipokuwa mkusanyiko ukiwa mwingi mkubwa, ndio mnaweza mkaswali Ijumaa nyingi, kwa sababu watu ni wengi. Ukisema watu wote wakaswalie mtoro, watu wa Mbagala huko watapata tabu. Ndio maana sana. Na ukisema watu labda watu wa kitongoji hiki wote waende wakaswalie wapi? Zakiemu, kuna shida itapatikana. Kwa hiyo ndio maana kunakuwa na Ijumaa nyingi kutokana na mahitaji, panahitaji kuwa hivyo, sawa. Fahinaidhin, wakati huo tataaddadu, zinaweza kuwa Ijumaa nyingi, ala qadri alhaja, kwa kiwango cha haja. Naona hata mwenyewe anasema hivyo. Wa an yataqaddama alaiha khutbatani, na zitangulie hizo Ijumaa khutba mbili zitangulie kabla ya swala Ijumaa. Yani mtu asianze tu kuswali Ijumaa akaamua tu kwa sisi tusali tu, kwani kuna haja gani ya khutba? Khutba ina haja. Arkanul khutbati wa shurutiha, nguzo za khutba na sharti zake.
Malizie kwanza hapo nitauliza.
Aya, arkanul khutbati khamsatun, nguzo za khutba ni ngapi? Al-awwal, ya kwanza, hamdulillah taala, hamdulillahi taala, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana khatibu akisimama pale anasema alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan. Alafu amma ba'd, fi kilta al-khutbataini, katika kila hizo khutba ngapi? Zote khutba mbili natakiwa uanze hivyo. Nguzo ya ngapi? Ya kwanza hiyo. Sawa. Athani, nguzo ya pili, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kumswalia bwana mtume fihima, katika hizo khutba mbili. Sawa. Athalithu, nguzo ya tatu, alwasiya bitaqwallahi fihima, ni kutoa wasia wa kumcha Mwenyezi Mungu katika hizo khutba mbili. Ndio maana unasemaga pale maneno ittaqullaha ayuhal ikhwan usikum wa nafsi bitaqwallah, ninakuhusieni na mimi mwenyewe najihusia kumcha Mungu. Sawa, ni nguzo hiyo. Ukimwona siku kapanda khatibu juu ya mimbar alafu hayo hakuyasema, Ijumaa hamna hapo, swalini ya dhuhuri.
Alafu kuna swali hapo katika ile nani, baada ya kuna nani hotuba, Watajiri mwisho wa hotuba kuwataja wale maswahaba wale. Misikiti mingi hawataji. Inakuwaje?
Unajua iko hivi, kuna wahuni wamechomekwa katika dini. Wahuni wamechomekwa katika dini.
Tumewekwa katika dini.
Kuna mtu mmoja alikuwa anasema wallahi tarawihi ya masufi ni kelele kelele. Utawasikia mara Abubakari, mara Umari, mara si nani, sallallahu ala Muhammadi, alafu sikiza fasi yu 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 yu, mambo ya uongo kabisa. Ima khutba ya kwanza ndio unasikia pale mtu anasema ibadallah inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailin wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asri innal insana lafi khusri. Kwa nini? Kwa sababu ni nguzo katika hizo hutuba mbili, sawa. Qira'atu ayatin fi ihdahuma, kusoma aya moja tu katika hizo hutuba mbili. Wa kaunuha fil ula, lakini na hiyo aya kuwa katika hutuba ya kwanza au la, ndio bora zaidi. Haikataliwi kusoma katika hutuba ya pili, lakini kwa ubora zaidi ni ile hutuba ya kwanza. Tunakwenda sawa? Jambo la tano, addu'a lilmu'minina, kuwaombea dua wauminio, walmu'minati, na waumini wa kike, fi thania, katika hutuba ya pili. Ndio naona pale mwishoni, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat Allahumma ahlik a'daa alislami walmuslimin. Inakuwa ni hivyo. Kwa nini? Ndio nguzo hizo za hutuba. Siku moja aliwahi kuja mtu mmoja msikitini, mimi ni shekhe bana. Sasa wakamwambia basi inshallah tunataka leo uwe khatibu wetu. Watu wakafurahi, tumepata mgeni. Kampa khutba, kaingia pale mimbar kwa mbwembwe kabisa, kaanza kuhutubu pale. Nguzo zote hizi zilikuwa hakuna, yeye alikuwa anatoa mawaidha, wala kuna khutba na kuna kutoa mawaidha. Basi kaingia pale, ndugu zangu, wallahi Mwenyezi Mungu anatisha, anatisha bana. Kaeleza eleza pale mambo yake. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, njoo kimswala, njoo kimswala. Kaja mtu pale, Allahu akbar, Allahu akbar. Shekhe mmoja akasema, subirini mashekhe, leo Ijumaa hakuna, tuna swala ya dhuhuri hapa, mtaniuliza baadaye. Basi watu wakaswali ya dhuhuri.
Na
Wamaliza kusali ya dhuhuri, ana sasa shekhe anakuwa sasa, leo hutuba ilikuwa hakuna, leo tulikuwa na mawaidha, nguzo zote hizi zilikuwa hakuna. Sasa tunaswali nini sisi hapa? Adhuhuri tu hii, kwa sababu Ijumaa katika sharti zake itanguliwe na nini? Hutuba mbili. Sasa hutuba hakuna, tumefanywa mawaidha. Na ipo misikiti mingi shekhe, watu wanaswali Ijumaa kwa mawaidha shekhe, sio kwa hutuba. Kuna tofauti baina ya mauidha wal khutuba. Khutba na mauidha ni tofauti shekhe. Kwa hiyo hizi ndio nguzo zake. Kwa hiyo siku ukipanda pale zingatia hili. Jambo la kwanza kabisa, hamdulillah, kumshukuru Allah. La pili nini? Alwasiya. Nini? As-salatu ala nabi. Ndio maana waga tunamsalia Bwana Mtume fihima, katika hizo hutuba mbili. Sawa. Thalitha, jambo la tatu, yani katika hizo hutuba mbili, kwa maana katika ile nini tunaita nini, hamdulillah wassalatu wassalamu baada alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa sahabati ajma'in amma ba'd usikum wa nafsi bitaqwallah. Unaona kazi, umeshamaliza kwanza hamda, kisha ukamswalia Bwana Mtume, kisha baada ya kumswalia Bwana Mtume unakuja usikum bitaqwallah. Ya ngapi hiyo? Ya tatu. Kisha baada hapo utasoma yani ibadallah inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu faqra'u ma tayassara min alquran a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka alkauthar fasalli li rabbika wanhar. Nguzo ya ngapi hiyo? Ya tatu. Wakana fil ula, na kuwa katika ya kwanza ni bora zaidi. Miongoni mwa nguzo addu'a lilmu'minina walmu'minat allahumma ahlik a'da alislami walmuslimin. Sawa na mfano hayo. Wa yushtaratu lahuma alqiyam, na imeshartiwa katika hizo hutuba mbili mtu asimame, asihutubu kalala au amekaa. Ndio maana unamuona mtu anasimama. Watahara, na kuwa tahara, awe safi. Sawa. Walquudu bainahuma, na kukaa baina hizo sijida mbili, nini, hutuba mbili. Pale kuna wakati uga unamuona khatibu anakaa, Wa huwa albarru alkarim, alafu anakaa chini pale pale. Akikaa nyie mnaomba dua, sawa, na yeye mwenyewe pale anajiombea dua.
Na dua yoyote unatakiwa ilete.
Dua yote unayotaka, kwa sababu pale ndo panapojibiwa dua. Unataka watoto omba pale, unataka mke omba pale, unataka pepo omba pale.
Shehe, na swali. Wewe ushawahi kuswali Ijumaa msikiti wa Muhimbili mle ndani?
Hapana.
Sababu yule bwana wamemwekea kiti pale na kama ni Mwarabu si Muhindi yule. Na yeye ni Kiarabu tu. Na hizi hutuba hizi zinapokwenda, yani kama nakusimamia mimi nilikuwa najiuliza. Yani siku ya kwanza mimi sijaelewa. Mpaka inakimiwa swala pale.
Vipi?
Hii hutuba jamaa anasema Kiarabu lakini mbona vitu vingine mimi sijavisikia hapa. Na kaa chini sasa ndio mbona sasa unanikumbusha mle Muhimbili mle.
Itabidi siku moja nikaswalie kwanza kwa nisikie.
Mimi nilikuwa napeleka na napeleka nani wagonjwa silikuwa na wakati mwingine nyumbani nikuta mle. So chini ya mara mbili au mara tatu. Sasa lakini baadaye nikaona hapana. Mimi nikawa natoa gari naenda naswalia ukiswali huko nje huko kwa nje kabisa. Mambo yale unayapata, hotuba unasikia vizuri. Sasa mle ndani ni yule bwana mwanzo mpaka mwisho Kiarabu tu.
Vizuri.
Na bwana amefunga kama vile unaona amefunga ule Osman Michael ile 10. Sasa mimi nikasema hapana, mimi sijaelewa. Sasa hapo ndo unanikumbusha ule msikiti wa Muhimbili ule mimi sijaelewa. Mle ndani.
Mimi sijamuona, sijamsikia. Nitaenda siku moja ni angalau nisikilize inshallah. Sawa. Wa antakuna bilughati alarabia. Haya ndio huyo sasa anasema, na inatakiwa hiyo hutuba hiyo kwa lugha ya Kiarabu. Kisha anasema yanbaghi lilkhatib, inatakiwa kwa khatibu an yabtaida anil khutbi allati fiha alakhbar almawdhu'a, ajiepushe na hutuba ambazo ndani yake zina habari almawdhu'. Habari maudhu ni habari za kutengeneza ambazo hazikutoka kwa mtume wala kwa masahaba, sio Qur'ani, sio sunna, sio athar, ni vya mtu mwenyewe anajitengenezea tengenezea. Haitakiwi hutuba kuwa hivyo. Sawa. Ka khutbati alwafati wa khutbati yaumi Ashura, yani kama vile khutba ya masala ya wafati, vifo vifo hivi, maana kuna mtu anaweza kukuletea habari za vifo hata hazieleweki zimetoka wapi. Sawa. Wa khutbati yaumi Ashura, na khutba nyingi sana ya yaumu Ashura, watu wameingiza ingiza maudhuati nyingi sana katika siku ya Ashura. Sawa. Kwa hiyo lazima iwe hivyo. Wayusannu na ni suna al-insatu lilkhutba, kunyamaza kwa ajili ya khutba. Wayukrahu rafu sauti, na ni karaha kunyanyua sauti. Sawa, ni karaha kunyanyua sauti. Walkalamu halataha, na kuzungumza wakati khutba inaendelea. Kuna watu ni mamwinyi katika misikiti, yani unaweza ukawa unatoa khutba pale, wallahi akija huyo mwinyi anaambia pisha hapo bwana, hii nafasi yangu hii. Khatibu uko juu ya khutba, nani kakwambia uje uswalie hapa? Hapa ni mahala pangu hapa. Sasa mahala pako unachelewa. Wako hivyo mamwinyi hao, na ukitaka kumtoa pale atafuta ugomvi. Haya,
Sio msikiti wa maamuzi na kubali. Unajua hotuba hata siku ya Ijumaa pale kuna Mwafrika yuko. Wahindi wengi lakini Mwafrika ndio anaeleweka kweli kweli kwa sababu unamsikia sasa hotuba yake kweli anavuta yani safi.
Ndio anahutubu
Kwa sababu si nani Mwafrika. Maamuru wako vizuri.
kwa Mufti London hapo inshallah, mwamba yule. Yule mwamba. Asilatun masali, ma hiya shurutul jumua, ni yepi masharti ya Ijumaa? Utayataja. Sawa. Ma hiya arkanul khutbataini, nguzo za khutba mbili ni ngapi? Ni zipi? Utazitaja, utasema ni nguzo 30. Sawa. Wa shurutuhuma, na masharti yake utayataja. Wa madha yusannu halatahuma wa yukrahu, ni kitu gani ambacho ni kimesuniwa, sawa, wakati hutuba ikiendelea, na ni kitu gani ni karaha wakati hutuba ikiendelea. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Naomba leo tuishie hapo jamani, kesho tutaendelea na hicho kitabu kingine insha Allah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'il mursalin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Lifuatalo ni tangazo. Haya haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa.
Li zi sa
Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala.
da da
Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana, na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa.
wa na jicho na li wa
Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa usalama na afya ya jicho lako.
sa madi
Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika.
cho
Aramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi. Kumbuka, Aramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.